Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2020, siku ya Ijumaa katika juma la 20 la mwaka A wa Kanisa. Kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Pio wa 10 Papa. Somo letu la leo linatoka katika Injili kadiri ya Mathayo sura ya 22 aya ya 34 hadi 40. Na dhamira kuu ya somo hili ni upendo ndiyo kilele cha sheria zote. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili lilivyoandikwa na Mathayo. Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Leo ni siku ambayo Mama Kanisa anatualika kutafakari wazo la upendo wetu kwa Mungu na jirani. Baada ya kutambua kuwa Yesu amewashinda Masadukayo, Mafarisayo wanamtumia mmojawapo wa wanasheria kumtaka Yesu aanguke katika kosa kinyume na urabi wake juu ya amri kuu, ingawa kila amri iliwadai kuitii kwa usawa. Walitazamia kwamba jibu lake lingetoa mwanya kwa mashambulizi mengine au kumfanya Yesu atoe tamko ambalo litakuwa msingi na chanzo cha kumhukumu juu ya kupindua sheria, kama tusomavyo katika Injili kadiri ya Mathayo sura ya 5 aya ya 17. Ndipo Yesu aliwajibu akinukuu kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 5 na kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 aya ya 18. Aya zote hizo zinalenga kwenye neno upendo, maana linahusiana kwa upande mmoja na Mungu na kwa upande mwingine mtu na mwanadamu mwenzake, yaani mtu na jirani yake. Katika somo hili Yesu anatufundisha jinsi ya kuishi upendo kwa Mungu na upendo kwa binadamu. Hii ina maana kuwa ili kumpenda Mungu ni lazima tuwe makini na tayari kuyajibu mahitaji ya jirani zetu tunaowaona kabla ya Mungu tusiyemuona, kwa maana ni katika hao tunamuona Mungu. Yesu anasema wazi kuwa kumpenda jirani kama unavyojipenda mwenyewe ni muhimu kuliko sadaka za kuteketezwa na dhabihu zote. Tukirejea Injili kadiri ya Luka sura ya 12 aya ya 34. Lakini neno jirani katika Agano la Kale kwa Wayahudi walitumia neno hili kumaanisha Myahudi mwenzao, kama tusomavyo katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 aya ya 18. Lakini tukija katika Agano Jipya, Yesu anatufundisha maana halisi ya neno jirani, akimaanisha watu wote, hata maadui, kama tusomavyo katika Injili kadiri ya Luka sura ya 10 aya ya 29 hadi 37 na Injili kadiri ya Mathayo sura ya 5 aya ya 43 mpaka 48. Kwa kuwa amri hizi mbili zinalenga uhusiano wa kimapendo ambao ndio msingi na tafsiri ya sheria zote, maana imeandikwa, basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi pia watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii, kama tusomavyo katika Injili kadiri ya Mathayo sura ya 7 aya ya 12. Ndipo katika kuhubiri upendo, Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta alisema, upendo ni tunda la misimu yote na linapatikana katika mkono wa mwanadamu yeyote. Tunaalikwa kufanya mabadiliko ili kuendana na madai ya ufufuko wetu na kuenenda kama wana wa ufufuko na kutoa tofauti zetu na kuwapenda watu wote bila tofauti za makabila, jinsia, rangi Elimu, rika na kazi, ili kuweza si kutimiliza sheria ya upendo tu, bali hata kurudisha upendo kwa Mungu aliyetupenda kwanza. Tuombe neema zake Mwenyezi Mungu atujalie kuishi upendo usio na vigezo vya kibinadamu tu, bali unaoendana pia na matakwa ya Mungu, kama alivyoishi Mtakatifu Pio wa 10 tunayemkumbuka leo, ambaye kwa upendo wa juu katika uongozi wake akiwa Papa alikuwa na msimamo wa kuviweka vitu vyote tena chini ya Kristo au upyaisho. Alipambana vikali na uzushi uliokuwa unalichafua kanisa zama hizo, na vivyo hivyo tuweze kumwenzi mtakatifu huyu kwa ujumbe wake aliotuachia akisema: nilizaliwa maskini, nimeishi katika ufukara na ninapenda kufa maskini. Na zaidi, upendo wa Mungu utie nuru kwa upendo wa kibinadamu. Tafakari hii imeandaliwa nami Frate Matayo Nsalanje wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Ninasoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho, Jimbo Kuu Katoliki la Songea, mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa kwanza teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.